Basi nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri wale parokia, ana machache aliyotuandalia kwa sikukuu ya leo. Karibu mwenyekiti.
Amezaliwa, amezaliwa. Makofi mengi sana sana kwa Bwana Yesu Kristo. Mheshimiwa Padre Eugene Leszczynski SDS, baba paroko wetu, Baba Padre Josephat Julius Bijampora, padre wa kutoka Jimbo Kuu la Mwanza na baba uliyetuwezeshea misa ya leo, watawa wote wa kike na kiume, kamati tendaji ya halmashauri walei parokia, ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Udugu kuponya ulimwengu, sisi sote ni ndugu. Herini sana sana kwa sikukuu ya Noeli. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Tumepewa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme. Mtoto huyu ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Siku ya leo ni njema sana, ni njema machoni pa Mungu na wanadamu. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku hii ya leo. Noeli, kuzaliwa kwa Masia ndiye Kristo Bwana. Tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi sana na vigelegele. Tuna kila sababu ya kufurahia na kumtukuza Bwana Mungu wetu, kwani kwa fumbo hili la Mungu kujifanya mtu tunapata uhakika wa ukombozi wetu. Sisi kama waamini tunamshukuru na kumshangilia Mungu kwa kutuwezesha kuiona Krismasi ya mwaka huu 2024. Tumshukuru tena Mungu kwa makofi mengi. Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri walei parokia, napenda kuwatakia nyinyi nyote waamini wa Mwenge na wageni waliosali nasi sisi leo baraka za mtoto Yesu ambaye ameamua kufanyika mtu kwa ajili yetu ili aweze kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Tunawaombea baraka, heri na fanaka katika sikukuu hii kubwa. Herini sana kwa sikukuu ya Krismasi. Kwa mwaka wa pili mfululizo tunashangilia Krismasi tukiwa kwenye maandalizi makubwa ya Jubilei. Mwaka jana kipindi kama hiki tulisherekea Krismasi kipindi ambacho tulikuwa tunaelekea kwenye jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kristo, jambo ambalo sisi kwa Mwenge lilifana sana na tunawashukuru sana, ambazo msingi wake ni Kristo mwenyewe aliyeweza, aliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Na kwa Krismasi ya leo imetanguliwa na tukio kubwa na la kipekee kwa Kanisa Katoliki duniani kote na kwa waamini wote, maana jana mnamo saa 3:18 kwa saa za Afrika Mashariki, ambayo ni saa 1:18 saa za Vatican, Baba Mtakatifu Francisco alifanya tendo kuu la kufungua mlango mtakatifu wa Basilika ya Mtakatifu Petro, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa Jubilei kuu ya mwaka 2025. Wote tunakumbuka kwamba kwa hapa Mwenge, kwa Dominika ya 3 na ya 4 za Tulitangaziwa kuhusu maadhimisho ya Jubilei kuu ya mwaka 2025 ya Ukristo yenye kauli mbiu Jubilei 2025 mahujaji katika matumaini. Naomba turudie. Jubilei 2025 mahujaji katika matumaini. Mahujaji katika matumaini, Jubilei 2025. Tamko la maadhimisho ya Jubilei ya mwaka 2025 ya Ukristo lilidokeshwa na kauli mbiu ya Spes non confidit, yaani tumaini halitahayarishi, na kwamba kiini cha maadhimisho haya ni matumaini yatakayowawezesha watu waaminifu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kufanya hija ya maisha ya kiroho mjini Roma, sanjari na maadhimisho haya kufanyika kwenye makanisa mahalia, ikiwa ni pamoja na kanisa letu hili la Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, ili kukutana na Yesu aliye hai ambaye ni mlango wa uzima. Baba Mtakatifu anakazia kuhusu matumaini katika neno la Mungu ili kuamini, kutumaini, kupenda na kuvumilia kwa kutambua kwamba wao ni mahujaji wa matumaini. Alama ya matumaini, alama za matumaini zinazomwilishwa katika amani kwa kujikita katika Injili ya uhai, huduma kwa wagonjwa, vijana, wahamiaji pamoja na wazee na maskini. Hii ni kwa sababu matumaini yanasimikwa katika imani na kurutubishwa katika upendo. Yaani matumaini kwa neno la Mungu yawawezeshe waamini kuamini, kutumaini na kupenda. Na kwa sababu jana ndio ulikuwa uzinduzi rasmi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, uzinduzi huo utafanyika siku ya Dominika ya tarehe 29 kuanzia saa 8 kamili pale kwenye viwanja vya Mtakatifu Petro Oysterbay, na maandamano yatakuwa ya pamoja kuelekea kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, ambapo nasi kwa jimbo la Dar es Salaam tutafanya ufunguzi huo rasmi. Niwakaribishe wote wote tuhudhurie. Lakini kwa parokia ya Mwenge tutazindua rasmi siku ya tarehe 1 ambayo ni siku ya mwaka mpya, siku ya kumshukuru Mungu, kwenye misa ya pili inayoanza saa 3. Nasi tutakuwa na maandamano. Niwaombe wote muhakikishe mnahudhuria. Wakati tunaadhimisha sikukuu hii ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, nichukue nafasi hii kipekee kabisa kuwatakia mapadre na watawa wetu wanaotuhudumia heri fanaka, heri na fanaka katika kuendelea kuitenda kazi ya Bwana bila kuchoka. Na hawa wamekuwa kioo, wamekuwa taa, wametuongoza mpaka sasa. Naomba sana tuwashangilie sana sana. Mwisho nawapongeza wanakwaya, kwaya ya Mtakatifu Sesilia, mmetokelezea, mmewaka, lakini tunawashukuru kwa nyimbo zenu nzuri, na pia kwa wale ambao hamkuwepo jana au mliobahatika, tuliendeleza ule utamaduni wa kupata nyimbo za Christmas Carol kabla ya misa, na kipekee tunaendelea kuwashukuru wana kwaya Familia Takatifu. Kwa niaba ya viongozi wenzangu namalizia kwa kuwatakia tena Krismasi njema yenye furaha, upendo, matumaini na amani, na nikiwatakia maandalizi mema ya kusherehekea Jubilei kuu ya 2025, nikiwaomba ushiriki uliotukuka wa kila Mkristo mbatizwa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Merry Christmas.
Baba Paroko, karibu kwa salamu.
Pamoja na mwenyekiti Aristides Kashasira ambaye alitoa hotuba nyingine na kutuelezea pamoja na sikukuu ya kuzaliwa tunaanza au tumeanza mwaka gani ya jubilei, na mwaka mzima tutaongea hiyo kwa mada tofauti na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kifupi. Kwa hiyo nashukuru kamati tendaji na halmashauri walei na viongozi wote wa kanda la jumuiya, makatekista wetu, kwaya ya Mtakatifu Cecilia, jana ilikuwa shirikisho. Hongereni kwaya Cecilia, napendeza kweli. Kamati ya liturujia, kamati ya ulinzi, maandalizi, kwenu waamini wote kwa kuwepo pamoja siku ya leo na sala zetu za moyo kwa upendo na wa kujitolea. Mungu awabariki maishani mwenu. Pili, napenda wapendwa waamini wa parokia Mwenge na wageni wote wa sikukuu hii mnaosherehekea pamoja nasi, niwatakieni kila heri, baraka ya mtoto Yesu. Najua kwamba Yesu amezaliwa Bethlehemu katika umbo la binadamu, alikuja neno huo, nafsi ya pili ya Mungu aje tena azaliwe Bethlehemu kwetu kanisa liweke kusudi ili azaliwe mioyoni mwetu. Kwa hiyo natakieni kila mmoja ajisikie ya kwamba anachofanya, anavyoishi, ajisikie kwamba Yesu yuko ndani yangu, mimi ni alikuja na kutukomboa. Kwa hiyo nawatakieni afya njema, mafasi kiroho na kimwili, mafanikio katika kazi, katika biashara. Sitafuteni machari huko na pale ya kwamba biashara haiendi na nini na kadhalika. Mara moja mlimani, mara moja chini. Maisha ndio hivyo, tutupe sababu, tujitahidi, itakwenda vizuri. Na hasa nawatakieni amani itawale katika familia na familia zenu na familia, kwa sababu bila hayo tunaweza leo kutakia amani katika vigelegele. Tunapiga vigelegele, Yesu amezaliwa. Amezaliwa kweli? Miaka mingapi mnakaa katika uchumba sugu? Amezaliwa. Kwa hiyo tufanye ndio maana yake Baba Mtakatifu anaita ile mwaka maalum ya jubilei ya miaka, tunapata baraka, lakini lazima tufanye mapinduzi, mageuzi. Na hayo nawatakieni. Mungu awabariki. Baba, nashukuru sana kuwepo pamoja nasi. Naomba, tunapenda kuongea muda mrefu, lakini maneno machache, wako wageni wengine, tujitambulishe, tuwasalimu. Tumsifu Yesu Kristo.